Kila halmashauri kupitia mkoa na usimamizi wa mkoa ujiridhishe kwamba fedha inatengwa kwa ajili ya kuendesha programu zitakazokuwa zinasimamia kampeni za kudhibiti vitendo vya ukatili kwa wanawake na watoto. Na kwa maana hiyo sasa, Ofisi ya Rais TAMISEMI, Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia na Wazee na Watoto ishirikiane na Ofisi ya Waziri Mkuu katika kuhakikisha kwamba maagizo haya yanazingatiwa na kutekelezwa ipasavyo. Sambamba na maagizo haya, wanahabari, wasanii watoe kipaumbele katika kazi zao kuhamasisha jamii kubadilika kifikra na malezi ili wanawake na watoto wapewe nafasi stahiki katika jamii zao. Kwa hiyo kama tuna wasanii kwenye maeneo yote na wanahabari ambao mko hapa, tumieni kalamu zenu, tumieni kamera zenu kueleza na kufafanua, lakini pia kuwapata wadau ambao wanaweza kueleza vizuri umuhimu wa kupinga ukatili dhidi ya watoto na wanawake. Jambo hili likifanyika litasaidia kuleta mabadiliko makubwa sana katika mwenendo na wa kukomesha vitendo vya ukatili kwa wanawake na watoto hapa nchini. Mamlaka ya vyombo vinavyosimamia haki na sheria wakati wote vitoe kipaumbele na kuhakikisha kwamba sheria, taratibu na miongozo ya utoaji haki zinafuatwa na kuwaondolea mateso na dhuluma wanawake na watoto, hususani katika mashauri ya mirathi. Wadau wote, taasisi zisizokuwa za kiserikali, endeleeni kufuatiliza wajibu wenu katika kuhakikisha kwamba tunaungana pamoja na serikali kwenye kampeni hii. Serikali inafungua milango kwenu kuja kujadili kwa pamoja, kuweka utaratibu kwa pamoja, lakini kuona namna ya utekelezaji katika mapambano haya ambayo pia yanasimamiwa na wizara yetu ya afya. Kwa hiyo waziri wakati wote atakuwa tayari kuwapokea nyie kusikia nini na hatua ipi mmeifikia kwa lengo la kuimarisha kampeni yetu iliyoko mbele yetu.